Yes, hiyo ndiyo jezi ambayo tutakwenda kuitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa mantiki hiyo basi, nipende kuwakaribisha stejini Mwenyekiti Murtaza Mangungu, karibu Mr. Mtatiro, Allen Mushi, Alhaji Adam Ngoi pamoja na Fatma Dewji, bila kumsahau CEO Mr. Imani Kajura. Sina shaka tupo sita hapo, kwa hiyo tutashika jezi wawili wawili, mwendo wa mashine. Hizo ndio jezi zetu tatu ambazo tunaanza nazo safari kuanzia tarehe 11 katika mji wa Conakry pale Guinea, tukitafuta robo finali na hatimaye nusu finali kama ambavyo malengo yetu tumejiwekea msimu huu. Visit Tanzania, kama ambavyo tumesema, tunaiweka nchi mbele. Niwaambie tu ya kwamba kwa miaka hii mitano hakuna kampuni yoyote ambayo itakuwa na uwezo ama thamani ya kukaa hapa zaidi ya MBet. Ikishindikana MBet, basi anayekaa hapa ni Tanzania kwa maana ya nchi. Tunaheshimu na tunathamini mkataba wa MBet. Kwa hiyo amedhamini, amenunua haki ya kukaa vifuani mwetu kwa muda wa miaka mitano, na itakuwa hivyo. Asipokuwa yeye, basi hapa itakaa Tanzania kwa maslahi ya kila Mtanzania. Jezi hizi tutavaa siku ya mechi, lakini kusafiri tunasafiri na MBet. Maisha yetu yote tunapokuwa katika michuano hii ya CAF tunakuwa na MBet, isipokuwa siku moja kabla mchezo tunavaa Visit Tanzania, na siku ya mchezo tunavaa Visit Tanzania. Tukimaliza mchezo tunafua jezi, tunarudi kwenye MBet. Kanuni za CAF zinamtaka mtu atumie jezi hizi wakati wa mechi. Kwa hiyo tukisafiri tunasafiri na MBet. Kwa hiyo msije mkaona waandishi tuko zetu airport pale Terminal 3 mkaanza kuhoji tena mbona Visit na sio MBet. MBet anasalia kuwa mdhamini mkuu hata kwenye haya mashindano isipokuwa siku ya mechi tu. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.